Yes, mtazamaji wa Global TV, ni exclusive interview nyingine, nipo na wasanii wa nyimbo za gospel, yani nyimbo za kimungu zaidi. Hawa bwana wanafanya vizuri sana katika industry au katika soko la muziki wa injili hapa Tanzania. Hapa nipo na Mack Joseph, lakini kadhalika nipo na Walter Chilambo. Nadhani utakuwa unawafahamu. Comment zako ni za maana hapo chini kuendelea kuwa moja kati ya watu milioni 1 na wale ambao wanafahamu kila kitu kuhusiana na gospel entertainment. Jina langu naitwa Aaron Felix. Watu watatu vile mtu tatu kama vile alivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika zile wale watu wanne, watu watatu Shadrach, Meshach na Abednego walivyotupwa katika tanuru la moto, akaongezeka mtu wanne pale, naye akawa ni mmoja mfano mwana wa miungu, yani ndio Mungu mwenyewe. Au sio?
Kwa sasa hapa nani Abednego?
Yani hapa kuna Shadrach, hapa kuna Abednego, kuna Mungu mwenyewe ambaye anakuja anaongezeka mtu wanne.
Yeah.
Unajua tena.
Sawa, hapo sawa.
Tumeona kuna kitu kipya mmetuletea. Mark, tumeona performance ambayo tunayo sasa hivi ni ya hali ya juu sana. Umeona tofauti na vile ambavyo wengi wanasema kwamba wengi wanavyotegemea kwamba msanii wa nyimbo za injili anapokuja anakuja labda kama akiwa tunasemaga wale ndo wanaoanza na kuga ni vigumu sana kuonekana, lakini kwa upande wako imekuwa tofauti sana. Umeanza na Walter, lakini unaonekana unazidi kukimbia kimbia, kuna vazi kakutupia.
Mafuta.
Mafuta na Mungu mwenyewe. Haya mambo ni ya Mungu mwenyewe. Unajua hata wanaoenda taratibu hawaamui wao kwenda taratibu. Wanaokimbia kadhalika waamue wao kukimbia. Mungu mwenyewe na makusudi yake mwenyewe. So ni hivyo.
Kwa nini Mark anapenda sana live performance tofauti na zile ambazo nyingi sana zinakuwa zinarekodiwa?
So, sijui kama nimewahi kusema napenda sana live performance kuliko ambazo zinarekodiwa, lakini mziki ni mziki. So ninapopata nafasi nafanya chochote live.
Sasa. Sawa sawa. Unaweza kutupa kidogo, mkatupa akapela moja wewe na Walter Chilambo katika hii kitu kipi ambacho mmetuletea leo hii?
Mwenye wimbo bwana anzishe.
Mwenye wimbo sasa. Haya, kazi ni kwako sasa.
Hosana, Hosana, Hosana,
Oh, Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Hosana, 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 Hosana.
Yeah. Mbinguni.
Hapo sasa mtazamaji, ndipo unapoelewa mtu wa nne anaweza akawa ni nani. Hosana tayari amekwisha kutajwa hapa, ambaye tupo naye leo hii katika exclusive nyingine. Nipo na Mark, lakini kadhalika nipo na Walter Chilambo. Unachotakiwa kukifahamu, viko vingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kutoka kwa watu wawili. Ni vitu gani ambavyo wanataka kukusogezea vitu vipya zaidi, lakini kumbuka sifa kuu zakaa kinywani mwao, upanga mkali kuwili mkononi mwao. Kwa sifa za Mungu siku zote zinatoka kinywani mwako wewe binadamu, wa mwanadamu, na sifa au kumshukuru Mungu kuna wapasa wanyofu wa moyo katika sifa na kusifu. Walter, unachukuliaje performance yako ya kwanza? Una perform na Mark akiwa amekushirikisha kwenye nyimbo yake ya Hosana, inakuwaje?
Mimi najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza ni kiu yangu pia na yeye asogee, afike sehemu fulani. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri, najisikia faraja sana kwa sababu ni mwimbaji mzuri, anaimba vizuri, ana sauti nzuri, anaweza kuandika vizuri, na anamtumikia Mungu kweli. Yaani mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo nipo na yupo kakutana na mimi pia, kwa tumekutana katika njia ambayo iko sawa kabisa. Kwa hiyo mimi nasikia furaha sana kufanya naye kazi.
Ni kweli wasanii ambao wanaoanza na wanakuja kukaa na mafuta ambayo tayari yamekwisha kutangulia katika Kristo, huwaga wana kweli wanajisahau au inakuwaje kwamba wanasahau kuna watu ambao walioshika mkono? Hii unaionaje kwa Mark?
Yaani kwamba kuna watu
Mnakuwa pamoja alafu mwisho wa siku mnakuwa mna separate, kila mtu anaenda kivyake, huyu anaenda huku, anaenda huku, alafu kila mtu anaanza kutoa nyimbo kwake yeye mwenyewe. Huu ndio mwanzo tu au?
huu ni wimbo ambao mimi nimeshirikishwa. Kwa hiyo si kwamba ni miliki yangu. Hii ni miliki yake yeye. Kwa hiyo kushirikishwa si maana kwamba basi alindokea siku ndo naimba naye tu, hapana. Naye atasogea katika huduma zake, atafanya. Kuna nyimbo zingine zinakuja nyingi ambazo ameimba peke yake na kuna zingine amekuja amewashirikisha wengine pia. Kwa hiyo mimi kufanya naye, mimi kwangu ni na mimi bahati bana kufanya. Unajua kufanya na Mack Joseph bana, Mungu anakuwa amekuinua ndugu yangu. Ni bahati tukifanya na huyu kijana kwa sababu ana watu wake ndugu yangu.
Kwa hiyo kuna Elia na Elisha.
Mimi ni nani?
Kuna Elia na Elisha, ule upako wa Elia na Elisha.
Kuna watu fulani hapa, yani ndio hivyo, lakini namshukuru Mungu tumefanya hivi vizuri na naamini, mimi nakwambia na namhakikishia mtu Mack Joseph atafika mbali sana. Yaani nawahakikishia Mack Joseph atafika mbali.
Amen.
Mack Joseph, hii inakuwa ni kwa sasa hivi tu mama kutoa kuanza na nyimbo hii ya Hosana kuweza kumshirikisha Walter Chilambo, au kuna nyingine ambazo tuzitarajie?
Yes. Kwa Walter Chilambo, nyimbo zitakuja. Nyimbo nyingi zitakuja. Ya, kama alivyotangulia kusema, of course tunapopata nafasi tunafanya.
Sawa.
Mungu ametupa hivi vitu tuvitumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo hatutazuia chochote ambacho kinakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tutafanya.
Sawa.
Tutafanya na kufanya na kufanya. Siwezi nikasema tumefanya wimbo mmoja alafu huu unatosha. Bado hautoshi. Ziko nyingi. Zitakuja.
Na live performance yake umeshaifanya labda, au ndo mpo kwenye maandalizi ya kuanza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni live performance labda?
Ya wimbo huu
Wimbo Hosana.
sijakuelewa unaposema live performance unamaanisha nini, lakini popote ambapo tutapata nafasi ya kusimama na kuimba utakuwa ni mmoja wa wimbo ambao tunaziimba. Kwa hiyo kama ni live performance kwamba tunaenda kufanya mahali, tutafanya. Popote ambapo tutafika tutafanya.
Ushafikiria labda kufanya single na msanii yoyote kutoka nje?
Yeah. Yeah.
Kama nani?
Yeah. Waimbaji ni wengi ambao na admire kufanya nao, na nitakapokuwa tayari nimefanya au tayari ni tayari yani kazi ipo, nitasema kwamba sasa niko na fulani na nimefanya wimbo fulani.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana wa nje zaidi?
Wengi. Mimi nafuatilia waimbaji wengi. By the way, mimi nafuatilia waimbaji wote. Kwa hiyo siwezi nikasema fulani fulani fulani, lakini mimi nafuatilia kila anaimba vizuri. Kwa sababu napenda vitu vizuri.
Kwa hamna yoyote ambaye unamfuatilia?
Wako wengi.
Kama
Ah, tafuta bifu huyo. Achana na sisi mzee.
Wako wengi ambao nawafuatilia, basi mimi nimekwambia napenda vitu vizuri.
Usitafute mambo yako ya ajabu hapo.
wa ndani ni yupi sasa?
Wandani wote nawasikiliza. Mungu amenipa neema ya kuwa msikilizaji mzuri sana. Kwa hiyo yeyote ambaye anafanya kitu kikidondoka, ili mradi ni uimbaji, na uimbaji uko ndani yangu. Kwa hiyo ili mradi ni uimbaji, nasikiliza.
Yeah, pia by the way lazima tuwe proud na vitu vyetu kwanza.
Yes.
Kwa hiyo tuko proud na vitu vyetu na waimbaji wetu wa ndani, then wa nje wanafuata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima vitu vyetu tuvipe kipaumbele. Lazima tusupport kwanza kazi zetu.
Kabisa.
Mwenzangu amefanya nini? Fulani amefanya nini? Fulani leo kaachia nyimbo gani? Dai sasa amefanya ila hiki kitu kama kimefanya na cha zamani. Kwani angefanya hiki? Yani lazima kwanza tuangalie vya kwetu tunafanya nini, kwa sababu lazima sisi wenyewe pia tujipe challenge. Ndio tunafuata wao wenye level zingine.
Mshakufikiria labda kuandaa tamasha kati yako wewe Mark na Walter, mshakaa chini mkasema bwana nataka tuandae tamasha kwa mwaka 2019, hii itakuwa ni tamasha kubwa ambalo tutawaleta vijana wengi kwa Yesu, labda ndani yake kutakuwa vunja.
Hiyo ni lazima. Yaani sisi lazima tuje kufanya tamasha moja ambalo Mungu lazima aonekane. Lakini tunafanyaje? Lazima tukae vizuri, tujitengeneze vizuri, tuishi kwa upendo, Mungu atupe watu wetu, Mungu atupe watu ambao tutaenda nao sambamba, Mungu atupe pia watu wa kutushika mkono, kwa sababu kuandaa event sio kitu ambacho tu unatoka tu asubuhi umekurupuka kesho unafanya.
Yeah.
Sawa sawa.
So lazima kuwe kuna plans, lazima kuwe kuna mambo ambayo tunajua tunaanzia hapa, tunafuata hapa, lazima kuwe kuna wachungaji ambao watatuguide, lazima tuwe tuna nyumba kanisa, naamini kwamba bana baba tuna hiki na hiki na hiki na sisi tuko kwa Nkone pale. Kwa lazima tujue kabisa kwamba baba hiki na hiki na hiki na hiki tunataka tufanye, watatuguide kwenye vitu fulani fulani. So hii kitu matarajio yetu, lakini si kwa kukurupuka tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya ni maneno yake Walter Chilambo, lakini tupo hapa na Mack Joseph tukiwa tunaendelea kupiga story mbalimbali kuhusiana na gospel, muziki wa injili. Kama wewe huoni wivu bwana kijana kuwa ndani ya Yesu, basi mimi nakwambia hebu kuwa na wivu basi kuingia ndani ya Yesu. Umeona Walter jinsi anavyopendeza na anakwambia kabisa unafeli, umeona?
Wanafeli, wanafeli, wanafeli. Wanafeli sana. Napata na mke mzuri huko.
Yeah, unafeli sana. Unapata na mke mzuri, umeona anavyojivunia.
Mambo ni haya. Ila Maki nazidi kumpa upako
Nitapata mke mzuri. Malize.
Haya bwana, nakwambia naye Mark atapata mke mzuri, ndicho matarajio yake. Hata mimi mwenyewe natarajia kabisa kupata mke mzuri. Mimi tunaendelea na story ya kutoka kwa Bwana.
kutoka kwa Bwana.
Unajua kila ombaye atapewa na kila atafutaye ataona, na abishaye mlango atafunguliwa.
Exactly. Yes.
Tuzungumzie kuingia katika tasnia hii ya muziki, hususan muziki wa Injili. Kwenu Mark, kuna mtu ambaye amesha kuimba au kuna mwimbaji aina yoyote?
Mimi ni mtoto wa producer. Yep. Wa siku nyingi, mwalimu wa mziki wa siku nyingi. Mwalimu wa mziki namaanisha mwalimu wa mziki kwamba amesoma mziki kwa level za juu sana za mziki.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo. Lakini sijaimba kwa sababu Ya background ya familia yangu.
Kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Okay, inaweza ikawa labda ni nature, ila siwezi nikasema kwamba ile ndio imenimotivate mimi kuimba. Mungu ameweka uimbaji ndani yangu. Kwa nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana.
Yeah.
Mdogo kanisani, najihusisha kwenye vikundi vya uimbaji, baadaye nimekuja kukua, nimeimba kwenye makundi mengi sana. Watu wanaofanya muziki wa live wanaweza wakawa wananifahamu sana, nafahamika sana kwa kufanya huko, kwa sababu nimeimba muda mrefu hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema nimeimba kwa sababu ya familia, ila Mungu ameweka hiki kitu ndani.
Sawa sawa. Idea ya Hosana ilikujaje?
Sifa za Mungu ni nyingi. Mambo mengi Mungu amefanya. Kunikutanisha na Walter Chilambo ilikuwa ni jambo kubwa sana katika mambo mengi makubwa ambayo Mungu aliyafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kumsifu Mungu. Unajua, mambo ni mengi ya kumwambia Mungu amefanya. Sasa nayawekaje? Nayaweka kwenye neno gani ambalo litatosha kwa dakika 5 kusema mambo ambayo Mungu ametenda kwa maisha ya mtu? Ni kazi sana. Kwa hiyo nikaona hapa naweza nikapata neno moja ambalo litanisaidia mimi at least kupresent sifa nyingi kwa wakati mmoja. So Hosana ikaja.
Sawa sawa. Na changamoto zake labda mpaka kuja kutoka Hosana na mpaka video yake ilichukua baada ya muda gani?
Muda ni mrefu, labda hii nyimbo imesimamiwa na Walter Chilambo. Ameandika maneno mengi sana mule ndani. Kwa hiyo changamoto zilianza,
Kwa Walter Chilambo Walter tunaweza tukasema ni manager wako.
ni msimamizi wangu.
Msimamizi. Okay?
Yes. Oh, Walter amechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye ule wimbo. So changamoto ya kwanza ilikuwa ni kufanya kazi na huyu bwana.
Umesikia huko Walter?
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kufanya kazi na huyu bwana. Kwa sababu kuna kitu mimi nawaza alafu nafikiri ni sawa, lakini ananiambia hapana, mdogo wangu hiki sio sawa. Tulia. So hivyo baadaye Mungu amenisaidia, changamoto zote tumezivuka na sasa nyimbo imeshatoka.
Performance zenu, mimi nilianza kuona perform ya Mack Joseph kwenye send off moja, ni harusi ile.
Ilikuwa send off.
Ilikuwa ni send off ya dada yetu mmoja hivi,
Send off. Send off.
Yes.
ilifanyika maeneo ya Atrams Hotel.
Okay, ndio.
Mimi nilipenda sana ile performance yenu. Sasa nikawa najaribu kuambia Mungu, hivi hawa watu hawa, nikataka kuanza kunena kwa lugha pale.
Ukataka ukuwe manager.
Nika Mambo huyu Walter bana.
Hallelujah.
Walter, tunataka tufahamu kutoka kwako, tokea ulianza kuwa na Mack Joseph, umemsaidia katika vitu vingi, mmeshauriana katika vitu vingi sana. Unaweza kumzungumzia vipi Mark mpaka stage hii ambayo aliweza kufika yeye?
Kwanza Mark ni mtu mmoja mwenye hasira sana. Hilo la kwanza tunaanzia hapo.
Da?
Alafu Mark ni mtu mmoja ambaye ana panic haraka sana. Alafu Mark ni mtu mmoja ambaye ni mzee wa perfection. Alafu Mark ni mtu mmoja ambaye pia hakuna kitu alikuwa nacho kichwani alihisi kile ndio sawa. Kwa hiyo unapombadilisha unampa wakati mgumu sana, wakati yeye kwake anaona ni sahihi.
Si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa
Kwa hiyo ilinipa changamoto kwanza kufanya counseling ya hicho kitu. Kwa lazima tufanye counseling ya hicho kitu kwanza kumtoa katika hiyo hali ya kupanic, kumtoa katika hali ya kuwa na hasira za haraka, kumtoa katika ile fikra ambazo alikuwa nazo yeye, ambazo yeye alikuwa anaona ni sawa, wakati yeye ni mtu ukimsikiza unaona da Mark hapo bado baba. Mpaka ufike kwanza sehemu fulani, at least ukiwa unafanya kitu kwa kurelax na una amani ni vizuri, lakini usifanye kitu kwa ajili ya labda unataka kumkomoa mtu fulani alishindwa kukusaidia, unataka kufanya vitu fulani kwa hila au kwa haraka, unataka kutoka haraka, yaani hivyo vitu haviendi hivyo. Yaani lazima upambane, upiganie, usimame sehemu ambayo unahisi kabisa hapa sasa ninastahili kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ilibidi kwanza nirudi nikae naye, tuishi kwa upendo, tumweke kama familia, tukae vizuri, hiki bado hii nyimbo ametengeneza muda mrefu, ni muda mrefu, nafikiri tunaenda mwaka mmoja sasa kutimiza.
Sawa sawa.
Yaani mpaka inatoka hii nyimbo ina mwaka mzima ndani. Imekaa tu, lakini ni kwa sababu si kwamba tulikuwa tunashindwa kutoa mapema, tulikuwa tunaweza kushuti mapema, lakini kila kinapokuja hiki kinaingia kingine. Na sometimes unaona kabisa Mungu labda anashindwa aruhusu hiyo muda ambao wenyewe mnafikiria. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tunawaza, yeye anatamani itoke, mimi naambia bado subiri. Natamani yeye anatamani, yani alikuwa na kiu, alikuwa anaona nimerekodi hapa kesho kutwa tunashoot na inaenda. Amekuja kukaa karibu miezi 8 mbele, alafu baadaye ndio maana yeye mwenyewe siku moja ananiambia da, huwezi amini. Kweli uvumilivu sometimes unaweza kupata matunda mazuri sana.
Sawa sawa.
Kwa ni kumbe nikivumilia nakuja kupata kitu kikubwa zaidi kuliko ningekuwa nimekomaa tu na kwamba tufanye kesho, tufanye kesho, iwe kesho kutwa, yani haiwi hivyo. Kwa hiyo amejifunza uvumilivu, amejifunza hekima ya kutulia.
Na hekima pia pia tunajifunza sisi tunapoishi tunaishi kwa upendo sana, kwa sababu na bado tunaendelea kufundishana wenyewe kuishi kwa upendo, kusikilizana, kutembeleana, kushauriana bana kuna hichi na kupeana update bana, jamani mwenzenu nimekwama hapa. Yaani hicho ndio kitu ambacho natamani tuwe tujifunze. Kwa hiyo hata studio yetu ya Love Music inafanya hicho kitu. Sisi ndio maana ameshindwa kujibu kwamba wewe sio manager wangu. Lakini inawezekana nikawa nasimamia kazi zake na kuguide vitu fulani, lakini sio manager. Mimi sio manager. Sio kwamba tumekaa tuna mikataba, no. Kila mtu ana kiu ya mwenzie afike sehemu fulani.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyo ni Walter Chilambo. Bado tuna maswali mengi sana, na wewe unaweza kuwa na maswali yako, unaweza ukayadondosha hapo chini na yeye mwenyewe akawa anapitia, afu itakuwa ni vema zaidi. Walter, mimi nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Muda sana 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 sana, nyimbo zako, performance zako unavyozifanya ni good sana.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu chochote ambacho unachotaka kufikiria kukitoa hivi karibuni ambacho Mack yupo ndani yake?
Wimbo wangu ama nini?
Wimbo wako ya.
Kila siku ili ni deni kubwa sana mimi na Mack. Yaani kila siku, siku moja kuna wimbo nilikuwa nimemgusia tu nikamwambia sijui nikushirikishe, akasema oh hallelujah. Kwa sababu yeye pia yani yeye amenishirikisha, yeye kwake ameona ni yani da I say kwanza kwa sababu mimi kunipata mpaka unishirikishe lazima upite kwenye mitego yangu kwanza mpaka tunaimba pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku ilifikia hatua, sisemi kwamba mimi expensive sana au unaweza sana, ni kwamba ni mimi yani kunipata kuimba na mimi ni shughuli. Lakini nataka tukiwa tunaimba tuwe pamoja, nitoke katika reli moja. Sio nataka tu kufika sehemu mtumie Walter. Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku kiu yake pia najua ni kukaa kwenye wimbo wangu. Yaani mimi nimeachia, nimemshirikisha Mack. Hiyo ndio kiu yake. So pia na mimi kiu yangu natamani Mungu anipe wimbo mzuri ambao nikiimba naye nimeutoa mwenyewe, nimemshirikisha Mack. Huyu superstar bwana, mtu mkubwa huyu. Mimi ni nani watumishi wa Mungu nisiimbe na Mack Joseph?
Umesikia Mack?
Achana naye.
Okay.
Yuko pale ni meneja wangu Love Music. Kwa hiyo haleluya, nitaimba naye.
Sasa Mack, Hosana mtu anaweza akaipata vipi kupitia mitandao ya kijamii labda?
Yes. Hosana iko YouTube.
Yeah.
Hosana iko YouTube, so akiingia YouTube kwenye YouTube channel ya Love Music, ataipata nyimbo ya Hosana. Anaweza akaingia pia kwenye ukurasa wake wa YouTube akaandika Mack Joseph feat Walter Chilambo Hosana, atapata. Alafu asisahau kusubscribe kwenye hiyo YouTube channel ya Love Music. Ila pia njia nyingine rahisi ni kuingia tu kwenye akaunti yangu mimi ambayo ni Mark_Joff ya Instagram au Walter Chilambo TZ Instagram, alafu kwenye bio zetu ata click pale kwenye link itampeleka moja kwa moja
Kijana kamaliza kwenye Walter Chilambo.
Amefuta. Amefuta.
Yeah. Mimi naitwa Aaron Felix. Kwa maoni na ushauri dondosha comment yako hapo chini. Naitwa Aaron Felix, mtoto wa mzee Felix, niliyezaliwa ndani ya Utatu Mtakatifu, yani Baba, Mwana na Roho.
kwa Felix Mtakatifu.
Yes.
Yes.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ndo kila kitu katika maisha yangu, lakini kikubwa zaidi uendelee kuwa moja kati ya watu milioni 1 ambao kila siku wanapata update tofauti tofauti kupitia Global TV Online. Unachotakiwa nenda pale kwenye upande wa YouTube, afu unachofanya sasa andika Global TV Online. Subscribe, uwe moja kati ya watu milioni 1 ambao wanapata taarifa ndani na hata nje ya nchi ya Tanzania. Uwe nyumbani kwako, uwe ghetto, uwe kwenye nyumba yako ya ghorofa 500, sisi tunakusogezea tu mzigo na ripoti zote. Walter Chilambo na Mack Joseph tulikopo nalo hii katika exclusive interview ya gospel hapa hapa Global TV. Upande wa Twitter nataka nikukumbusha tunatumia Global Habari. Facebook na Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher. Mimi natumia Aaron Sport.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.